Na binadamu tumegawanyika kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza la chini kabisa ni watu wanaozungumzia watu wengine. Wao kazi yao ni umbea. Mwangalia alivyovaa, anajiona ni mzuri, anajiona ni tajiri, anajifanya yeye ndo anajua. Kila siku kazi yao ni kuzungumzia watu wengine. Huwezi ukaendelea mbele kama watu unaoambatana nao kazi yao ni kudiscuss mambo ya watu wengine. Hakuna aliyefanikiwa kwa kujadili maisha ya watu. Watu wanafanikiwa kwa sababu wanakimbizana na ndoto zao. Lakini kiwango cha pili cha watu ni watu wanaozungumza matukio. Wao kazi yao ni kuzungumza nini kilitokea pale na nini kilitokea pale, lakini hakuna cha maana kinachowafaa katika hayo matukio. Kiwango cha tatu cha watu wanatakiwa kuambatana nao ni watu wanaozungumza mawazo, watu wanaozungumza idea, watu ambao ukikutana nao wanasema jamani, tunafanyaje kujikwamua kutoka katika hii changamoto? Tunafanyaje kukuza mtaji wetu? Tunafanyaje kupata wateja wengi zaidi? Hao watu ndio wanaweza kukufikisha mbali. Kama wewe ukiambatana na watu ambao wanadiscuss watu, wanajadiliana kuhusu matukio, uwe na uhakika hakuna mahali utakwenda. Wanasema hivi, ukiambatana na watu wajinga watano, hawako watano, wako sita, kwa sababu na wewe ni mmoja wao. Kwa hiyo wakati wowote kwenye maisha yako ukiambatana na watu wasio sahihi, wasioelekea popote pale katika maisha yako, uwe na uhakika kwamba na wewe utakuwa kama wao.